Inaendelea kutoa ruzuku ya mbolea na pembejeo nyingine. Ruzuku hii ni lazima itumike vizuri kwa lengo lililokusudiwa. Hivyo wakulima wote nchini ambao bado hawajajisajili kwenye mifumo ya wizara wafanye hima kujisajili. Kuna malalamiko ya watu kukosa mbolea, lakini wanakosa mbolea ya ruzuku kwa sababu hawamo kwenye orodha ya wakulima tunaowatambua kwenye eneo hilo. Kwa wale ambao hawajajisajili waende wajisajili kwa haraka. Aidha, mawakala wanaosambaza pembejeo za ruzuku nao wafanye kazi zao kwa uadilifu. Tumekuwa tukipata kesi nyingi za kuchakachua mbolea yetu. Sisi tunaagiza mbolea safi itakayoleta manufaa kwa wakulima. Mawakala wanachakachua, wengine wanaivusha, wanapeleka nje ya nchi, wanatutia hasara. Kwa hiyo niombe ndugu zangu wale mnaoshirikiana na mawakala kuvusha mbolea nje ya nchi, mnawapa faida nchi nyingine wakazalishe na wasinunue chakula kutoka kwetu. Mkiitumia mbolea ndani tutazalisha sana, wale watanunua chakula kutoka kwetu. Kwa hiyo niombe sana mawakala mfanye kazi iliyokusudiwa kwa uadilifu. Lakini jengine, pamoja na mchango mkubwa wa Katavi kwenye uzalishaji wa chakula, bado mkoa huu una tatizo la lishe duni. Taarifa za kitaalamu zinasema kwamba asilimia 32.2 ya watoto chini ya miaka 5 ndani ya mkoa huu wa Katavi wana ulemavu. Tufanyie kazi suala hili ili kuokoa jamii yetu na taifa kwa ujumla.